Sukari, sukari, nampatia, simpatii. Akiniuzi nampa, simpi, asiponiuzi nampa. Asukari, balamba, suga, sukari, balamba. Kifurahi nampa, kinitaka simpi, nyuzi nampa, sukari. Wewe. Aha. Okay. Aha. Safi. Wewe nchanie tu. Maana si unahama kutaka kunichania mimi hiyo. Mchanie. Wewe kubwa zima unavaa nguo za watoto za maana yako nini? Mimi nafanana vipi maumbile yangu na wewe kuja kunivalia nguo hii? Katika mcheza mieleka. Yaani wewe subiri. Yaani huyu jamaa sijui mtu aina gani rafiki yangu. Kazi hataki kufanya, uvivu uvivu. Angalia harufu ya kibaba kabisa inaenda kufanya kunivalia nguo yangu na harufu zake za kibaba baba huko. Hebu nenda. Jinga mkubwa. Kubwa jinga, jitu kubwa kazi alifanya. Vivu si vivu. Yaani kufua nifue mimi unaona mimi ndo mama watoto wako ndani, si ndio eh? Basi tulia. Tulia. Wewe una mwili gani wa kuvaliana na mimi? Dawa yako ipo. Hii nguo kama hizi zinamfanana mtu mzima kama huyu. Bonyenye huyu. Anyway. Mbona hata nguo zingine kwa tuvaliana? Kubwa zima kazi ya kusumbua watoto wadogo. Sasa dawa yako ngoja. Sijui ni adhabu gani huyu? Kisumu. Na sumu. Nice. Baada ya kukuitia watu wa kukabe kwanza mjini hapa, ujue mjini kwamba kunatakiwa kufanyika nini. Ngoja. Mwite bwana mkubwa yule mwenye roba ya mbao yule. Huyu ndo anamfaa.
Nakuja. Nakaribia.
Wewe. Mambo vipi?
Poa, vipi?
Sasa mbona unacheka?
Hivi unavituka mtoto mdogo. Ila umpendeza.
Hii ndo katalogi ya sasa hivi.
Una vituko. Yaani bigi una vituko, yaani I say. Chini je?
Haya ndo mapigo ya kisasa.
Nimeona umetisha.
Sasa Mage bwana. Hebu tuachane na hayo.
Okay.
Mage, unajua imefika kipindi mimi nikikuona hivi mimi nachanganyikiwa kabisa. Mimi sio siri. Yaani nikikuona mimi hivi nakuwa nachanganyikiwa. Mage, mimi nakupenda. Kweli nahitaji kuwa na wewe na sio kama ni wewe na wewe eti kwa kukuchezea. Mimi nataka nikuoe niishi na wewe ndani.
Mimi huyo?
Nakupenda kutoka moyoni.
Ete.
Na endapo ikatokea umenikubali, hautajutia maamuzi yako, kwa sababu katika wanaume wanaojua kujali wanawake mimi ni mmoja wapo. Mage, naomba unikubali, naomba unipe nafasi katika moyo wako.
Umejenga lakini ulivyo wewe.
Yeah.
Na mimi.
Yes, yeah.
Tunaendana kweli?
Mage, naongea na wewe. Kwani hutaki kunipa nafasi katika moyo wako? Hmm? Yaani mimi sasa akakavua kako aka. Yaani nikikuona hivi. Yaani mimi unajua katika wanawake ambao nawafikiriaga ambao naweza nikataa nitakaa na wewe natulia. Mimi hata kuondoka siondoki. Yaani kutembea tembea kuzuru hivi.
Mm.
Ah, nakuwa nakaa nyumbani tu na wewe napenda na kuona hivyo.
Alafu usumbufu wako nimeuchoka. Na ukiendelea, hey, baba. Mama yako atalia leo leo. Unajua nini namaanisha? Tapia kelele za mwizi, yani watu wote kwenye majumba haya watatoka kufuata wewe. Sikia nikwambie, nikupe tu onyo. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Mimi Mage, I say, yani sitaki. Mimi najua kupenda sio kupendwa eh. Alafu wewe hata tuendani. Mbona ulivyokakaa? Wala uende na mimi kabisa. Kwanza unanipotezea muda, naenda kwa aunti yangu anaumwa. Umesikia eh? Iwe mwanzo na mwisho mjinga wewe kunifuatilia.
Sasa ndo unitingishie huku nyuma hivyo. Hata kama unipendi, sasa ndo nani hivyo, hujui kama unaniumiza mimi moyo. Kwanza baya tu. Yaani mimi sijui kwa nini nakuwa nashobokaga. Kuna muda nashobokaga vitu vya kijinga.
Wala hata usijali. Yaani mimi sasa hivi najiselfie na kutumia hizo picha sasa hivi. Aya.
Mimi naamini kabisa kwamba ile kazi wewe unaiweza. Na ndio maana mimi nikaona bora nikufuate wewe ndugu yangu, kwa sababu hapa mjini wewe unafahamika sana katika matukio ya ajabu ajabu. Yaani wewe ni namba moja.
Ah, nakwambia wewe, nakwambia hivi, ondoa wasiwasi. Ondoa wasiwasi. Kwa sababu nina staili 100 za ukabaji. Umenielewa? Ila leo nitatumia staili hizo mbili tu. Bila shaka utazipenda. Staili ya kwanza nitamtia kiroba, unanijua. Kishamtia kiroba hapa, ndio nakimbia naye nikiwa naanza naye kituo cha kwanza hapa Katoro. Buu, nakimbia naye muda una msachi. Eh? Labda kushuka, labda nipunguze, labda kwenye mabambu. Tunapeja sidhani kama nitashuka. Maana kwa mita 100 ngapi hiyo? Na kwa spidi 100. Sio nielewa. Buu, paka
Spidi mita 100.
Nakuwa nakimbia naye muda wao ametulia hapa kwenye mkono, muda una msachi. Kituo cha kwanza Bwanga. Cha pili naanza naye tena hapo. Nakimbia naye muda una msachi. Msachi muda unamwambia tulia, ametulia kwenye mkono wa mwanaume. Paka Chato. Fika pale Chato pop. Kidogo anaanza kuzunguka naona kindindi.
Ah!
Sababu pale ataanza kuona watu wanazunguka.
Ah!
Sasa nimemkimbiza, natulia. Na kwa nimemtia rosi. Salamu alaykum mara mbili. Ya kwanza anaweza kupata uchizi kwa sababu nimemzungusha sana kizunguzungu, unajua. Cha pili kwanza nimemsacha na kuwa hana hela. Atafika fikaje huko? Ile staili ya pili ushahidi baba. Umeona? Nakuwa na kidumu kile cha lita 5 hapa. Pembeni hapa nimekifunga na mkandangu hapa pembeni. Sawa, unanielewa?
Nakuelewa baba.
Staili ya pili. Kwa ninapokuwa na nataka kumta kirobo kidogo, nakuwa na lipampas hapa, bati pampas ile ubao lile lenye msumari inchi 5 5 ile. Nimepanda mioni, unajua ile msumari ile. Aha. Kipindi Yesu anagongwa ile msumari ndio natumia mimi hiyo. Namtia kiroba top, anatulia hapo. Anapotulia hapa namkunja kidogo. Kabla hajazungumza kidogo, damu zinachirizika kidogo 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 paa kwenye kidumu. Kidumu kinajaa afu namtupa chini. Sasa kile kidumu na kuletea kama ushahidi. Unaionaje hiyo? Kidumu cha damu.
Shahidi.
Hiyo baba mbaya. Hiyo baba mbaya, kwa sababu kulingana na maelezo ya yule bwana alichodai kuwa yule mtu hataki kuumia kabisa. Yaani hataki kuumia kabisa. Ila anatakiwa afundishwe adabu ili akae akijua kwamba hapa kuna wanaume.
Halitambui kama kuna wanaume.
Hajui hilo baba. Eh?
Sasa vipi kuhusu Karuvansi?
Ongea Kiswahili kizuri kwanza, sio advance bana, ni advance.
Basi hiyo hiyo bana.
Sasa sio mbaya sana. Mimi nafikiri tuende tuongozane. Mimi niende nikaukabidhishe kwa yule mtu, muelewane wenyewe.
Ah, ulikuwa umechelewa.
Umeelewa vizuri?
Tondo.
Hana shida kwenye hii.
Eh?
Yuko sawa.
Basi hamna shida. Tuongozane.
Sawa.
Baba, wangu, bana. Ondoke ndugu yangu. Bado jamaa dogo.
Twendeni bwana sasa.
Ndio bana. Kawaida, kawaida.
Mambo vipi man?
Safi sana.
Shwari.
Sure.
Bwana hapa kuna gym sehemu gani?
Hapa jimu. Ah, hapa jimu hapo tu hapo nyuma hapo.
Okay. Maana si unajua tena mambo mafuta nini na hapa mimi na single pack.
Single park.
Hivi piga maki inaweza kaa shilingi ngapi? Vipi tena?
Ah, tumazoezi tu. Unajua tena mambo ya corona haya.
Okay.
Mambo ya corona, unajua tena sababu pasha pasha.
Sasa hiyo corona hiyo sio mazoezi peke yake yanasaidia. Jitahidi unachukua hata malimau, tangawizi, unachemsha pamoja, unachuja, unakunywa hata vikombe viwili kutwa mara tatu.
Kwa siku.
Basi fresh. Au sio?
Eh.
Poa.
Hivi kwa nini hutaki kunisikiliza mwanangu? Mara ngapi hapa nakukataza hiyo tabia, lakini mbona unielewi? Hivi kweli hata kama angelikuwa hapa marehemu mume wangu babako, ungenifanyia kitendo kama hiki kweli? Unamfundisha nini mdogo wako? Pendo. Mbona hutaki kunisikiliza mwanangu? Au unataka nini kwangu? Unataka roho yangu? Wewe ndani.
Umeua kwanza?
Kwa ile mbuzi ile mtengwa kauli bana. Ah, dogo ni lakini nimefeli. Ile kazi yako imenishinda. Yaani bwana nipenda kumtia kiroba. Jamaa na sisi na sinanaga na Mungu sijui. Da. Nikana machina mimi nikapiga hiyo kidogo nikaniangalia. Yule anajifanyisha kama na. Muona nikaanza kuniambia kwani unaruka ruka, nakwambia corona corona. Ndio ananiambia ah kumbe corona. Basi chukua tulimao sijui na tunini nini. Unachanganya na chai chai vikombe vitatu kwa siku, maisha yanaendelea.
Hebu rudia hapo kwanza, hebu ongea vitu bwana, hebu ongea kama nani bwana. Mbona ongea kama vile? Basi bora kazi hiyo ningefanya mwenyewe. Yaani ina maana kwamba hii ni hapa kafanyaje?
Bana mimi sikuelewi mambo.
Wewe ngoja kwanza nikwambie.
Sasa bwana sio maneno mengi sana ndugu yangu. Kazi yako imenishinda. Da. Hebu shika kwanza ruvansi yako ulio umenipa bwana. Hii 10,000 bwana sifanye kanitoa roho yangu bwana. Sije nikafa bure mtoto wa watu bado na familia. Hicho kichwa kimenishinda lakini nimeondoka na vichwa vingi sana vya watu. Ila hicho ndio mara kwanza kufeli mikazi.
Sasa yaani wewe unavyomjua mimi Nyandindi yule na ubwege wake aliokuwa nao. Akilala na koroma utafikiri trekta ambayo inaenda kukobole, inaenda kuchukua mahindi huko au tunaenda tuna mashine ile ya kutolea nani madini chini anavyokoroma. Leo hii uje kuniambia Nyandindi anaweza kukwepa roba. Wewe unajua roba kweli wewe? Unaweza timing ya kupiga vizuri roba? Kumbe wewe bure.
Unaongea utapolo gani wewe? Unaongea vitu gani vya ajabu ajabu ambavyo sivielewi? Wewe kivuli eh? Mjinga kabisa wewe. Yaani kwenye vitu ambavyo nilikuwa nakuamini ambavyo unaweza ukavifanya kwa haraka haraka dakika sifuri kunyofoa roho ya binadamu kwa huo utemu wako ninavyokuonaga. Wewe unamshindwaje yule? Nyandindi, hivi kweli ubonge yule kushindwa wewe? Nilijua huyu mdudu leo kushine babu G. Leo leo. Kulala kwenye na koroma nafikiri mtu ambaye ameanza kota roho. Aliwakwepe roho. Kwa hiyo kumbe sifa zako zote za pesa za kijinga. Za kibwege, kazi ya kutuvizia vizia zetu tukiwa tumelewa leo tupoteza timing hatujielewi vizuri, ndio unachukua point. Eh? Na kwa piga piga mama ntilie pa.
Usiongee maneno mengi. Mbona unaongea maneno mengi sana?